Hello, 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 my wonderful people. Hello, my amazing people. Welcome here back at Shiba Mango Channel. Guys, if this is your first time at Shiba Mango Channel, remember to subscribe, like the video, share, na usikose ku drop a comment. So guys, na if you are a returning subscriber, most welcome and most appreciated. Karibu sana sana sana. Guys, feel mko nyumbani. Ilivyo dini na desturi, hatuwezi kuendelea bila ya maombi. Mfalme na Mungu wetu ishie mahali pa juu, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni mkuu. Asante Baba kwa ukombozi wako, asante kwa uwepo wako juu ya maisha yetu. Kila ambacho tunaenda kunena wakati huu, mfalme wa ajabu, tunakualika ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Tufunike na damu yako iliyomwagika Kalvari, in the mighty name of Jesus. Tulinde sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen, amen, amen. So guys, if you had watched the previous video, you have seen how things went. We were not able to speak, we were not able to talk, but sahi tunaenda kualika moto wa Bwana ukaenende pamoja nasi so that God may cover us with his precious blood whenever that we are going to say this message, whenever that Rastin is going to deliver this message, asikuwe attacked in the mighty name of Jesus. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Do you believe that damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote?
Naam, I believe so.
No weapon formed against you shall prosper in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hayo mapepo hayana nguvu juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hazina mamlaka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Whatever that they say, whatever that they create against you, whatever that they put against your life shall not prosper in the mighty name of Jesus.
Amen.
Our God is a merciful God. Na Mungu akiahidi kweli huwa anatenda. Mungu akiahidi kweli huwa anatenda. Na Rastin, nataka tu nikupee verse moja. Nimekuwa nikikupea verse, lakini nataka nikupatie verse ya saa hii. Ndio usiwe na shaka, usiwe na hofu, usiogope chochote. Sawa sawa.
Yes.
Yes. So this book that naambiwa nikupatie, it is supposed to guide you, inafaa kukuongeza ujasiri katika jina la Yesu. Ni kitabu cha Yoshua 1 mstari wake ni wa 9. Unaweza kusoma. I want you to read it so that upate hiyo nguvu, so that upate hiyo ujasiri.
Inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari wa moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Guys, did you hear that?
Amen. Amen.
Did you hear that? Rastin, can you read it loud?
Inasema hivi, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari wa moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Guys.
Amen. Amen.
Bwana na Mungu wetu yu kila mahali tuendako.
Na ni yeye ametuamuru tuifanye kazi hii. Ni yeye ameamuru Rastin atoke gizani aje kwa mwangaza. Ni yeye amekutoa gizani, amekutoa katika mdomo wa simba, amekutoa kwa ile njia mbaya yenye ulikuwa unaenda, amekutoa kwa ile shimo, akakuvuruta, akakuonyesha njia ambayo unapaswa kufuata. Kwa hivyo usiogope, whenever they come to attack you, washindwe katika jina la Yesu, wakashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Wasikuone ila waone utukufu wa Bwana juu yako.
Amen.
Wasikuone ila waone utukufu wa Bwana juu yako.
Amen.
Wasikuone ila waone mwangaza wa Bwana, ikawachome macho, ikawachome katika jina la Yesu.
Amen.
Yeah. So guys, let's just invite the Holy Spirit so that the Holy Spirit can come. Itie Rastin nguvu, imtie ujasiri aweze kuongea, kwa sababu this is very very important. This is a very very important message that Rastin is going to give us right now. This is very very tough and it's very very important. I want you guys to hear it coming out from his mouth. I want you guys to hear it. Msiseme oh ilitoka kwa mdomo ya Shiba, msiseme oh nini nini, hapana. Na mjue the reason why alikuwa anajaribu kuwa attacked by pepo. Mjue ni kwa nini wamemtumia mpaka jini akuje akamnyonge, lakini kwa ushujaa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda vita hiyo, tumeweza kupigana na muovu na tumeweza kushinda katika jina la Yesu. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the healing of the Lord come down. Amen. May the healing of the Lord come down. May the healing of the Lord from heavens come down. May the healing of the Lord come down. Heavenly Father, mightyful Father, wonderful Counselor, I ask for your Holy Spirit to come and intervene. Whatever that we are going to say, Jehovah King, whatever message that Rastin is going to say in front of your people, Heavenly Father, ukamtie nguvu na ukamfunike na damu yako iliyomwagika Kalvari kwa sababu ya dhambi zetu. Ukaivute majina zetu kwa kitabu cha mauti na ukaiandike majina zetu katika kitabu upya cha uzima wa milele. In the mighty name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing.
Amen.
Yes. Rastin, pokea nguvu.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Amen.
Pigana kama shujaa.
Amen.
Tupe sasa ujumbe.
Sasa Shiba, nataka watu waelewe hii kitu vizuri sana. Na nataka watu wapate kuelewa hii ujumbe kabisa kabisa, maana si mchezo.
Yes.
Na si mzaha pia. Na si ati nasema hivi kwa sababu ili kwamba niwaogopeshe watu ama niwatie hofu ama uoga kwa wale ambao wanasikiliza. Lakini nataka niseme hivi ili kwamba wapate kuelewa ni nini ambacho kinafanyika na ni kwa sababu gani vitu vinafanyika katika maisha yao jinsi ambavyo inafanyika namna hiyo. Maana najua kwamba kuna wengi ambao wanatutazama, wengine hawana kazi, wengine ambao wako na kazi, kazi zao haziendi vizuri, labda kama kuna kudhulumiwa kazini, kuna mshahara kuchelewa. Kuna wamama wanatutazama hapa hawana ndoa, wametamani kuwa na mume hawana, wametamani kupata watoto hawajapata. Kuna wengine ambao wako na familia hapa, watoto wao Ni watukutu, yani familia si mzuri. Kuna wengine ambao wanatutazama sasa hivi na hata boma zao haziko mzuri. Yani kuna kisirani kila wakati, kuna kugombana, kuna makasiriko, kuna kupigana, kuna kung'ang'ana, yani kuna shida chungu nzima, Shiba. Najua kwamba wengi ambao wanatazama hii video leo wanashangaa mbona hizi vitu zote zinafanyika na sisi tumekuwa wafuasi wa Mungu. Sisi tumekuwa tukimuomba Mungu. Sisi tumekuwa tukimtegemea Mungu siku zote. Hata tumekuwa tukizungumza na Shiba na Shiba ameweza kutupatia zile zawadi ambazo zimetoka mbinguni, tumezitumia, lakini bado hawajaona mabadiliko. Ni kwa sababu gani iko hivyo? Sasa mimi ndio leo nimekuja hapa niwatobolee siri na niwaambie kile ambacho kinatendeka ili kwamba watu waweze kuelewa. Ndio maana nimekuja hapa na ndio maana nilikuita Shiba ili kwamba niweze kukupatia ujumbe huu. Najua kwamba wale mashetani na wale waganga na wale majini ambao wako ndani ya bahari hawasikii vizuri ninapotoa ujumbe huu. Na hii ndio kitu ambacho kilifanyika, Shiba. Tulipokuwa Mombasa pale, kuna watu ambao tuliwachukua na tukaweka ndani ya nyungu. Na mlipokuja pale wewe pamoja na Mtume Rashid, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, malaika wakaweza kuikomboa ile nyungu na wakachukua nyungu na wakairehemu. Na kila mtu ambaye jina lake lilikuwa ndani ya nyungu ameweza kuokolewa katika jina la Yesu Kristo.
In the Mighty name of Jesus.
Na kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kumwaga damu ili kwamba ile damu tuitumie kufufua roho za majini ili kwamba waweze kuja kutekeleza kazi ya uovu, lakini Mwenyezi Mungu alizuia hilo jambo. Na mimi pia nashukuru, maana nimekuwa miongoni mwa wale ambao walikombolewa. Lakini ile jambo kubwa ambalo watu hawalielewi, Shiba, na ambalo wengi hawajapata kulijua ni hili. Katika ile nyungu mambo ilikuwa mara mbili. Ile nyungu kulikuwa na majina ndani. Na sisi nakumbuka kwamba tulipokuwa pale kuna kafara tulifanya na kuna albino mmoja ambaye tuliweza kumchinja na tukamwaga ile damu hadi ndani ya bahari. Mungu anisamehee, sikuwa najua kile ambacho ninafanya. Tuliweza kumwaga hiyo damu. Na Shiba, kwa hakika ile damu ilipomwagika, ile damu ilipomwagika, kuna maovu ambayo yaliweza kutendeka. Na hiyo maovu hayo ndio mimi nataka watu waelewe. Ni kwamba damu ilipokuwa inamwagwa, kuna majina ambayo yalikuwa ndani ya nyungu zinakuwa marked, na zinapokuwa marked zinatolewa pale, wanaiweka ndani ya chupa, alafu tunafunga na minyororo, tunafunga na nyororo, tunafunga na nyororo. Na Shiba, kusema ukweli, kuna majina ya watu 77,000, 77,000 ambayo ilikuwa pale ndani, na tulizitoa zile majina tukaziweka ndani ya chupa. Sasa hivi ninapokuzungumzia, Shiba, ni kwamba kuna watu 77,000 ambao tuliwaweka ndani ya chupa na tukafunga ile chupa na minyororo, tukaenda tukaizika ndani ya Lake Victoria pale katikati kule chini. Na kwa sababu ambayo tulifanya jambo hili ni kwamba wale watu 77,000 tunataka tuwaangamize ili kwamba damu yao iweze kufufua spirit ya majini ambao wanaitwa Nyawawa.
Jesus.
Hiyo ndio mpango ambayo iko.
Blood of Jesus. Guys, did you hear that? Did I hear you right?
Shiba, hivyo ndivyo ilivyo. Tulikuwa tunataka, wanataka kufufua roho za majini ambao wanaitwa Nyawawa.
Blood of Jesus.
Sasa tunapozungumza sasa hivi, Shiba,
So how are you going to help us? Unaenda kutusaidia aje?
Shiba, kile ambacho hawataki nifanye, hawakuwa wanataka mjue hili siri, na mimi nimekwisha waambia, maana wako na mpango na watu hao, wanataka wawaangamize, na damu yao ndio itatumika kufufua roho za majini ambao wanaitwa Nyawawa. Na Shiba, Nyawawa wakiamshwa, kile ambacho wanakuja kutenda, wanakuja kuharibu boma za watu, Wanakuja kuharibu ndoa za watu, wanakuja kuleta kisirani, wanakuja kuleta maafa, wanakuja kuharibu biashara za watu, wanakuja kuharibu kazi za watu, wanakuja kuharibu watoto wa watu, wanakuja kuharibu uume wa watu, wake wa watu, wanakuja kunyima wake wasipate watoto tena, wanakuja kunyima wanaume wasipate kazi, wasizae, wanakuja kufanya kila na aina na namna ya uovu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Hiyo ndiyo nyawawa inakuja kufanya, Shiba. Hiyo ndiyo nyawawa inakuja kufanya, na hii ndiyo kazi ya uovu ambayo shetani amepanga katika dunia hii siku za mwisho zinapokaribia.
We. Oh my God.
Shiba, hiyo ndiyo siri ambayo nilikuwa nataka watu wapate kuelewa.
So the devil's mission, guys, ni kuamsha nyawawa.
Ni kuamsha nyawawa.
Nyawawa, I used to hear it. Like, can you elaborate for the people what are nyawawa?
Shiba, nyawawa ni roho za watu, watu ambao walikufa kitambo na walikufa katika uovu, na walipokufa katika uovu, ile uovu wao ikapata kuwaandama na wakaweza kuchukuliwa na shetani, ili kwamba roho zao ziweze kufanyia shetani kazi. Na jinsi ambavyo wanaamshwa, wanaamshwa na damu ambayo ni safi, ili kwamba iweze kuwapatia nguvu. Na damu iliyo safi ni damu ya wale watu ambao wanakuamini wewe pamoja na wafuasi wako pamoja na mitume wote wa Mungu ambao wanafanya kazi sasa hivi katika ulimwengu wa leo. Kwa hivyo hawa nyawawa, damu ya watakatifu inapomwagika hivi, basi hao wanaamshwa.
Jesus.
Na wanapoamshwa, hata ukiuliza mahala popote, hata wale ambao wanasikiliza, ambao wanaangalia video hii, hata kama huniamini, unaweza kosa kuamini historia hii. Mimi naomba mtu yeyote ambaye ako karibu na anajua mtu yeyote ambaye anatoka sehemu za Nyanza amuulize nyawawa ni nini, ili kwamba apate kuelezwa. Labda unaweza dhani ya kwamba tunajitungia historia zetu, tunazitungia hadithi zetu. Mimi naomba mtu yeyote ambaye anaona video hii aweze kuuliza mtu yeyote ambaye anatoka sehemu za Nyanza, nyawawa ni kitu gani? Nyawawa ni nini? Wakipata jibu, then wataamini ya kwamba kile ambacho mimi nazungumza ni kweli.
We, we, we. Guys, this is becoming really, really tough, and I thank God kwa sababu siri kubwa imeweza kufichuliwa, guys. So what are we supposed to do right now at that point, and when is this going to happen?
Sasa Shiba, kile ambacho watu wanafaa kuelewa ni hili ya kwamba number one, mimi Rastine nimejitolea ili kwamba Mungu anitumie jinsi awezavyo, hata kama itanigharimu uhai wangu, hata kama itanigharimu uhai wangu kuchukua ile chupa ambayo nilitumia kuweka majina na kuweka roho za watu watakatifu wa Mungu pale ndani na kuwafunga na minyororo, ili kwamba niende na nichukue hiyo chupa na niwafungue na niwatoe pale ndani, hata kama itanigharimu uhai wangu.
Amen. Amen.
Shiba, mimi nimekubali, wacha niende nife, lakini watu wa Mungu waweze kuokolewa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Guys, did you hear that? I feel like jumping. I feel like flying. Oh my God, that is so... Oh, wow. Wow. That is so great. That is something big. Like, are you sure you want to do this? You really want to do this?
Shiba, mimi niko tayari na zile vitu ambazo nimefanya, zile maovu zote ambazo nimefanya na zenye nimepitia, na jinsi ambavyo Mungu amekupigania, na jinsi ambavyo Mungu wako ni mwaminifu. Mimi huyo Mungu wako ndo nataka nimwabudu na nataka nimfanyie kazi. Nataka niende niokoe watu katika
Amen, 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 and amen. Amen, amen. Guys, did you hear that? Are you hearing what I'm hearing? Oh my God. That is serious. That's unbelievable.
Shiba. Tunaingia mwezi wa nane. Mwezi wa nane kuna maovu ambayo yamepangwa kutendeka. Na mwezi wa nane ndio watu husafiri. Kwa sababu gani tunakuanga na accident mingi katika mwezi wa nane? Ushajiuliza hilo swali?
Mbona watoto wa shule hupata ajali mwezi wa nane? Mbona wanaosafiri hufa mwezi wa nane? Mbona hata katika kazi nyingi watu wanapoteza kazi zao mwezi wa nane? Ni nini ambacho ni mbaya na ni nini ambacho kinatendeka katika mwezi huu wa nane? Phase one ya watu kuuliwa, phase one ya watu kuuliwa imepangwa mwezi huu ambao tunaingia, mwezi wa nane, Shiba. Imepangwa mwezi wa nane.
Holy Ghost.
Mimi hata ningepata nauli leo jinsi ya kufika Kisumu na niingie ndani ya Lake, Shiba, na nitoe ile chupa, mimi hata kama ni kutembea, mimi nitatembea, mimi nitatembea mpaka nifike Kisumu ili kwamba niokoe watu wa Mungu. Mimi sitaki kuona umwagikaji wa damu tena, sitaki kuona watu wakipitia magumu katika maisha yao, Shiba. Mimi sitaki.
Guys, you just heard that. I hope that you are following. You just heard that. Rastine amejitolea kuenda, amejitolea kusafiri aende akatoe chupa mahali walieka chupa. So guys, I don't know what we are supposed to do, but I think that we are supposed to boost this mission. We are supposed to support this mission, guys, kwa hali na mali. We are supposed to be supporting him. We are not supposed to leave him walk by himself in this journey. It's a journey that it's going to save a lot of people. It's a mission that it's going to save many children coming out from school. It's a mission that is going to save people who are traveling. It's a mission that it's going to save so, so, so many people. You never know, it might save your family today. It might save your siblings. It might save your parents. It might save you yourself. So guys, tujitolee. Let's support this mission. Let's try and support this mission so that Rastine may go atoe chupa mahali chupa iliwekwa.
Shiba, siendi peke yangu, Shiba. Shiba, nakuhitaji. Nahitaji mtu ambaye atasimama na mimi katika maombi. Nahitaji mtu ambaye atasimama na maji matakatifu, mtu ambaye atakuwa na mafuta matakatifu, mtu ambaye atasimama imara katika maombi, mtu ambaye atasimamisha mawimbi wakati ambapo mawimbi ya mashetani imekuja na inajaribu kutuzingira na kutufunika. Nahitaji mtu ambaye ako na imani thabiti. Shiba, nakuhitaji katika mishoni hii ili kwamba unisaidie na tusaidie watu wa Mungu, niweze kurejesha nyota zao zote, niweze kurejesha kila kitu kilichofungwa, kila milango ambayo imefungwa, niwarejeshe katika jina la Yesu Kristo.
It's going to be expensive. But our God is an able God. Mungu wetu ni Mungu wa utajiri wote. Mungu wetu si Mungu maskini. You can never ask for something from our God and he turns you down. Guys, you just heard that. We have another mission that we are supposed to be going as soon as possible. As soon as possible. So guys, let's try and support this. Let's just try and chip in. Let's try and support this. I will be pinning my number, guys. I will be pinning my number. Support the mission. Support so that we can go Nyanza. Let's go and rescue that chupa bottle. Let's go and rescue the people of God. Let's go and rescue.
Maybe people do not understand how difficult it will be and how painful it will be when these demonic spirits called Nyawawa are awakened. Shiba, I'm telling you that it's going to be a tragedy. It's going to be a confusion everywhere. It's going to be cries. It's going to be louds, and it's going to be tears of pain all over families, everywhere. Blood is going to be shed. There is no going to be any peace. Before all this chaos arrive, we must stop them. We must stop them.
And we will in the mighty name of Jesus.
I am very ready, servant of God.
I believe that we are going to support this mission and we are going to stop them in the mighty name of Jesus. We will always conquer. We are going to conquer. Na I thank God kwa sababu amekufungua.
Amekupatia uwezo wa kuongea, hujanyongwa tena.
Amen.
Washindwa katika jina la Yesu, washindwa katika jina la Yesu. Let's just bow and pray so that we can finish. Tuombe Mungu atuelekeze, atupatie nguvu, atupatie jinsi na namna tunapaswa kuhandle this tragedy that it's coming our way. Mfalme wa ajabu, Baba utupendaye, uishie mbinguni, Jehova, ulituma mwana wako wa pekee akaja na akatufia msalabani. Mfalme wa ajabu, wakati huu tunaomba rehema zako Jehova, ukaturehemu, sisi ni wana wako, ukatembee nasi mfalme wa ajabu. Asante maana umetumia Rasti na kaleta ujumbe ulio mzito kabisa. Jehova, tuelekeze kwa jinsi na namna tunapaswa kufanya, tupatie suluhisho mfalme wa ajabu, na watu wako pia ukasimame nao, mifuko zao zisikose, mfalme wa ajabu, ukawarehemu mfalme wa ajabu, ukawabariki so that they can support this mission as soon as possible. Jehovah King, wewe uliye na nguvu ya kusimamisha mawimbi, mfalme wa ajabu, una nguvu ya kusimamisha haya kwa muda, una nguvu Yesu, simamisha haya kabla hayajatufikia, simamisha maovu haya kabla hayajatufikia, katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi kuanzia sasa na hata milele. In the mighty name of Jesus we pray, trusting and believing.
Amen.
Oh my God. Oh my God.